Ni asubuhi nyingine tena iliyokucha kwa uzuri kabisa, mpenzi mtazamaji, unaungana nami katika kipindi chako cha uchambuzi wa magazeti. Dakika kadhaa tunakwenda kuangazia kile kilichoandikwa katika kurasa mbalimbali za magazeti ya ndani ya nchi ya Tanzania, na kikubwa zaidi hii leo tunaenda kuangalia mwendelezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Simba Sports Club anamkaribisha RS Berkane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Dar es Salaam Young Africans kukipiga na KMC. Makonda vita nzito na GSM. Chelsea hatihati kupotea nchini England. Mengi katika hayo utayakuta katika uchambuzi wa kurasa za magazeti. Endelea kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, lakini usisahau kunifuata katika mitandao ya kurasa za kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina la Wala TZ28. Na moja kwa moja tuanze kuangazia katika gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari kubwa inasema kuwa Simba yataja siri tatu, Waarabu wanakufa da, nyota wanne wapangua kikosi, Morrison ndani ya nyumba, Pablo ahidi soka la kibingwa, yawaita Yanga kwa Mkapa. Akati habari picha ikimuonesha Bernard Morrison. Akati habari nyingine katika gazeti la Champion inasema kuwa Mayele awapigia tizi zito KMC, ajiandaa kutetema. Mhilu afunguka usiyoyajua kwenye maisha yake. Kocha Nabi, KMC wagumu lakini lazima tuwashinde. Hizo ni habari zinazopatikana katika gazeti la Champion ukurasa wa mbele kabisa. Na gazeti la Wamachinga upande wa michezo linasema kuwa Simba yapewa mashabiki 35,000 kuwaua RS Berkane. Na gazeti la Wamachinga ukurasa wa mbele kabisa linasema kuwa Majaliwa apokea orodha wanaohama Ngorongoro. Madini ya shilingi trilioni 8.3 yauzwa katika kipindi cha mwaka mmoja. Na katika gazeti la Raia Mwema upande wa michezo limeandika kuwa Ibrahimovic awekewa vikwazo Uingereza, habari inayopatikana ukurasa wa 18. Simba wapanga kuimaliza Berkane, wakati habari picha ikionyesha kikosi cha Simba Sports Club. Na habari nyingine katika gazeti la Raia Mwema inasema kuwa Cristiano Ronaldo ateta kuhusu hatima yake Manchester United. Na katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele kabisa unasema kuwa Makonda GSM hapatoshi, adaiwa kupora mali za bilionea huyo. Polisi da wapatwa na kigugumizi, habari inapatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Raia Mwema. Na habari nyingine katika gazeti hilo inasema kuwa vita mpya bandari, mnyukano waibuka, uongozi mpya na wa zamani, habari inapatikana ukurasa wa 2. Muhimbili yaingia kashfa video ya Profesa J, habari inapatikana ukurasa wa 3. Watu 450 wajitolea kuhama Ngorongoro, habari inapatikana ukurasa wa 13. Na katika gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa nyuma inasema kuwa bodi ya ligi yapangua ratiba, akati habari picha ikimuonesha kiongozi wa bodi ya ligi ya Tanzania. Akati habari nyingine ikisema kuwa Young Africans kujipima kwa Somalia. Na gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele linasema kuwa Ngorongoro watangaziwa neema, sekta ya madini yataja mafanikio 8. Na katika gazeti la Uhuru inasema kuwa Kisinda atamba kuitungua Simba Sports Club, Mpoland mikononi mwa Mtanzania leo, Rais Samia apongezwa. Na katika gazeti la Uhuru habari nyingine inasema kuwa madini ya trilioni 8.3 yauzwa nje kwa mwaka mmoja. Na katika gazeti la Habari Leo upande wa michezo unasema kuwa tupo tayari kwa Berkane Matola. Hii ni kauli ya kocha msaidizi wa Simba Sports Club Suleiman Matola. Yeye anasema kuwa Simba Sports Club wapo tayari kuwavaa RS Berkane. Habari nyingine katika gazeti la Habari Leo inasema kuwa Yanga kujipima kwa Somalia. Na katika gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa inasema kuwa wananchi 453 wakubali kuhama Ngorongoro. Mchango madini pato la taifa wazidi kupaa. Serikali yavuta uwekezaji wa trilioni 37 mwaka mmoja. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa makala Twendeni na Simba, asisitiza mashabiki kusahau itikadi zao wakati Berkane ikitua tayari. Huyu ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Makara anasema kuwa twende na Simba Sports Club, akihamasisha mashabiki wa soka nchini Tanzania kwenda kuisapoti Simba Sports Club katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Na ikumbukwe kuwa Simba Sports Club ndio mwakilishi pekee wa nchi ya Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Na katika gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele limeandika kuwa vita Ukraine, Mtanzania aliyenusurika asimulia yote yaliyomkuta, asema ni mwendo wa makombora, hakuna kulala. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Polisi wamtaka Makonda kufuata sheria na utaratibu. Na katika gazeti la Majira habari kuu inasema kuwa Ancelotti, uwanja huu una uchawi, akati habari picha ikimuonesha kiungo kutoka Croatia, hapa tunamzungumzia Luka Modric pamoja na Lionel Messi wakiwa katika mikiki kwenye mechi ya UEFA Champions League ambapo PSG aliweza kulala kwa mabao 3-1 na aggregate kusoma ni 2-3. Na katika gazeti la Majira habari kuu inasema kuwa neema nyingine sekta ya elimu, 453 wajisalimisha kuondoka Ngorongoro, wakati habari picha ikimuonesha Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na gazeti la Mwananchi inasema kuwa Majaliwa aanza kutafuna mfupa, wajitokeza kutaka kuuza figo. Na katika gazeti la Mwanaspoti habari kubwa inasema kuwa kuiua Berkane, Simba yapewa nondo 4, Kigogo asema wanafungika kilaini, Bwalya Rwanga wakoleza mzuka, mastaa Yanga waapa kuweka mkakati wa ushindi kambini, Chelsea hatihati Romani azuiwa. Hivi ni vikwazo ambavyo ameweza kuwekewa bilionea wa Kirusi Roman Abramovich ambaye yeye alikuwa anaimiliki klabu ya Chelsea. Na ikumbuke kuwa hapo jana serikali ya Uingereza imeweza kutangaza vikwazo vipya juu ya klabu ya Chelsea wakati wakiwa wamewazuia kuwaongeza mikataba wachezaji wao wote ambao mikataba yao haikuweza kuongezwa. Pia wameweza kufungiwa biashara zao zote na kusema kuwa klabu ya Chelsea mpaka sasa hairuhusiwi kufanya biashara yoyote. Pia wamewekea kiwango cha fedha za kutumia ikiwamo katika safari yao ya mchezo wa UEFA ambapo wanaenda kucheza na lile, unaambiwa kuwa bajeti kuu isiweze kuvuka fedha milioni 60 za Kitanzania. Hivyo ni baadhi ya vikwazo ambavyo imeweza kuwekewa klabu ya Chelsea. Lakini kufikia usiku wa jana klabu ya Chelsea pia iliweza kutoa taarifa kuwa imeomba kwenda kuongea na uongozi wa serikali ya Uingereza juu ya vikwazo walivyowekewa. Mpenzi mtazamaji, hapo ndipo mwisho wa uchambuzi wa kurasa za magazeti. Pia usisahau kunifuata katika mitandao ya kurasa za kijamii kama vile Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Natumia jina la WRTZ 28. Niseme asante na nikutakie siku.